Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe kanda hii. Vile mambo yalivyo, sielewi kwa nini chama ambacho kiko uongozini cha UDA kinaendelea kukataliwa. Hii ni baada ya wakazi katika kaunti ile ya Kakamega, na wakati seneta wa kaunti ile aliposimama kusema UDA, watu walikataa, wakasema haiwezekani, hatutaki chama cha UDA katika eneo hili, licha ya baadhi ya viongozi kutoka eneo lile la Western kuwa katika serikalini. Ni kipi ambacho kinachangia haya yote? Tunaenda kuangazia sababu ni zipi ambazo zinachangia chama hiki kukataliwa katika eneo lile. Na kuna kanda ambayo niko nayo nataka kuiweka ili tuisikize vile watu walikataa wakati Boni Khalwale alisimama akisema chama cha UDA, na alikuwa na Kibet Faruk katika mkutano mmoja katika kaunti ile ya Kakamega. Mbona lakini aibu inaendelea kutanda kuhusiana na chama ambacho kiko na nguvu? Sielewi, lakini tunaenda kuangalia moja kwa moja sababu ni zipi ambazo zinachangia kukataliwa kwa ground. Kabla niweke hiyo kanda, maana naomba sekunde yako moja ama mbili tatu kukuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa hauja subscribe katika mtandao huu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Tena kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba pia kwa unyenyekevu ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau please please kutupea a thumbs up ukipenda a like, na karibu na asante kwa kutii ombi langu. Barikiwa sana tena zaidi. Naomba niweke kanda vile mambo yalivyokuwa katika kaunti ile ya Kakamega wakati inadaiwa kwamba chama cha UDA kilikataliwa. Tusikize.
UDA! UDA! Bana Baru! Bana Baru! Bana Baru! Mheshimiwa Faruk, thank you very much, Faruk. Yeah. Mimi niko na maswali. Nasema hivi. Ala. Tulia.
Hivyo ndivyo mambo yalikuwa katika kaunti ile ya Kakamega. Umesikia sauti hapo ya seneta wa kaunti ile Boni Khalwale akisimama akisema UDA, wakakataa, hatutaki chama cha UDA. Walikuwa na mgeni Kibet kusimama ili aongee, wakakataa, haiwezekani, liwe liwalo liwalo na aliwe. Katika kanda hii tunaenda kuangazia kwa nini viongozi wa chama cha UDA wanakataliwa kwa ground. Point number 1, usaliti. Kuna madai kwamba hata wewe umeona, umeshuhudia wewe mwenyewe. Kuna usaliti kwa sababu wakati wa kampeni zilipokuwa zikifanyika katika maeneo mbalimbali humu nchini kabla ya uchaguzi uliofanyika mwaka 2022, wale ambao wako uongozini kupitia UDA walikuwa wanasema tukichukua serikali tutakuwa tunashughulikia masuala mbalimbali, haswa hustlers, mama mboga, bodaboda wote. Lakini sasa hivi Wakenya bado wanaamini kwamba hawajashughulikiwa vilivyo na viongozi wale ambao wanashikilia nyadhifa mbalimbali. Kwa sababu gani nasema kuna usaliti mkubwa? Wakenya wamekuwa wakilalamika kwa sababu ya kuongezewa mzigo wa kutoa ushuru. Wanaona ni usaliti kwa sababu vile walienda wakachagua viongozi walikuwa wanaamini kwamba hawa tunawachagua wanaenda kutusaidia. Mambo ya udanganyifu, tutakuwa tunafanya hili na hili, Lakini kufikia sasa hawajaona kile ambacho kinaendelea, kwa sababu sasa hivi kuna madai kwamba wakazi wanaendelea kulalamika kuhusiana na bima mpya ya afya SHA ama SHIF ambayo iko katika under program ya SHA. Watu wanasema kwamba si wote ama sio wote wanapokea matibabu vile kuna stahili, na watu wanaendelea kupitia mengi. Hii inawafanya wakaazi kukataa na kusema sisi vile tunaonekana hatuhesabiki kwa wale ambao wanashughulikiwa. Ndio maana viongozi wanapata wakati mgumu wanaposimama kujitetea na kusema tutafanya hili na hili, wanakataliwa, haiwezekani. Mambo ya ahadi ambazo hazifanyiki, hii nayo inachangia pakubwa wakaazi ama wananchi wapiga kura kukataa, kwa sababu sasa wameamini tuliambiwa hiki kitatendwa, bado kushughulikiwa. Na lakini hayo yote ni ya kisiasa ambayo yanaendelea na huenda yasababishe mageuzi kufanyika, kwa sababu akili za wale ambao wanapiga kura wamerefuka, wanaenda kuchagua kiongozi kulingana na matendo yake. Lakini ni ngumu kuelewa nani anakuambia ukweli, nani anakuambia akikudanganya. Unajua, politics is all about interest. Ni kipi kile ambacho naenda kufaidika nacho? In politics, katika siasa, unaweza tumia mbinu zote kuhakikisha kwamba umechaguliwa. Baada ya kuchaguliwa, wewe ndiye uko na uamuzi wa kuamua ni kipi ambacho unakifanya. But this time round people have decided. Wale ambao mko uongozini, iwe wewe ni mwakilishi wodi, iwe wewe ni mwakilishi wa eneo bunge, seneta, mwakilishi wa kina mama, hao wote, gavana, president, penye imefika mtalazimika kufanya maendeleo kwa miaka hii imesalia miwili na nusu, ili kutumia maendeleo hayo kukampeni na kutafuta kuchaguliwa kwa mara nyingine. La sivyo mtaona kizungumkuti, kwa sababu Wakenya wanasema, wanaapa kwamba hawawezi kudanganywa mara ya pili. Nakumbuka vizuri wakati wa kampeni, lakini siasa ziko hivyo. Kiongozi alikuwa anasimama anasema vile tunatenga milioni 100 katika hazina ya CDF ile ya ustawi katika maeneo bunge, tutakuwa hivyo hivyo, tutakuwa tunatenga milioni 150 kwa kina mama katika masoko, wanapata hela, wanafanyia biashara. Lakini sasa hivi hamna pesa. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Haya yote yanachangia ground kukataa na kusema liwe liwalo, hatuwezi kubali hili kuendelea. But we have to wait and see. It seems people have decided 2027 will be totally different as compared to 2022 iliyopita. Vitu zitakuwa tofauti humo nchini, haswa kwa wale ambao wanatafuta viti mbalimbali katika uongozini. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika ground. Tukutane in the next video. Please, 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 I'm requesting you, if you have not subscribed to our YouTube channel, there is a subscribe button that is down here. I'm requesting you, I'm not commanding you to hit on it.
So that you can be subscribed. Remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can always receive all notifications the moment I upload a video clip, because you are going to be notified automatically by YouTube channel that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Tukutane in the next video. Bye bye. God bless Kenya. God bless you all.